Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala akibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf al-azim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa bado tunaendelea na silsila ya darasa zetu katika tafsiri la Ahlam, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie tafsiri hizi za ndoto ambazo tunazitoa watu wazichukue na wazifanyie kazi, kwa sababu ni tafsiri za kweli, ni tafsiri za hakika, kwa sababu tunatoa katika vitabu na vitabu vimetoka katika sheria yetu ya dini ya Kiislamu. Kwa unapopata tafsiri ya ndoto hii, basi hakikisha unaihifadhi na unampa na mwenzako naye ili apate elimu katika haya mambo ambayo tunatoa tafsiri zake. Sasa leo nitakutafsiria ndoto kwa mtu ambaye anaota kwamba anasoma Suratul Qiyama, la uqsimu biyawmil qiyama. Sawa? Sura hii ukiota ndoto kama unasoma sura hii, tafsiri yake ni nini? Taib. Asema waman raa kaannahu yaqra'u suratul qiyama fa innahu yajtanibu al-khalafu. Sawa, fala yakhlifu abadan. Anasema waman raa, na mtu atakayeota ndoto kaannahu yaqra'u suratul qiyama, akiota ndoto kama vile anasoma suratul qiyama, basi fa innahu yajtanibu al-khalafu, mtu huyo atajiepusha na viapo. Fala yakhlifu abadan, hatowapa tena viapo vya uongo. Kwa ukiota ndoto kwamba unasoma suratul qiyama, maana yake wewe uliota utakuwa ni mtu mwenye kujiepusha, ni mtu mwenye kukaa mbali sana na viapo, tena na hutowapa viapo vya uongo milele. Kuna watu wanaapa mara kwa mara, wallahi wabillahi watallah, wanaapa. Lakini sasa kile kitu ambacho wanachokiapia ima ni cha kweli au ni cha uongo. Sasa wewe utakapokuwa umeota ndoto kwamba unasoma suratul qiyama, basi maana yake kwamba utakuja kuwapa, maana yake kwamba utajiepusha na viapo hivi, tena hutowapa milele viapo vya uongo. Kwa muombe Allah akikujalia kuota ndoto kama unasoma sura hii, basi ndoto yako iwe ya kweli, sawa, na upate sifa hizi. Na Mwenyezi Mungu akikubariki, basi ukipata klipu hii share kwa wenzako, share kwa ndugu zako, share kwa ndugu zako, share katika magrupu mengine WhatsApp, wapata faida na wao, sawa, kwa sababu sisi tutatoa tunakupeni nyinyi, na nyinyi mkipata sambazeni kwa watu wengine, ili na wao wapate faida kubwa inshallah. Tumwombe Allah atufanye pesi na tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.